Wewe binti, kulikoni? Mbona unakuja hapa hausalimii? Ndivyo ulivyofundishwa kwenu?
Hivi mtindo wangu uko fiti.
Dada.
Kelele we mtoto.
Shosho bibi. Mkuu anakuja.
Dada. Unasikia dadangu?
Unashtuka nini?
Hizi si ni hati miliki za ile nyumba yenu? Ulipaswa kuwa nazo wewe, lakini nashangaa umeniletea hapa. Unataka kuniletea balaa?
Dada. Au dada. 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 Dada.
Safi vijana kwa kazi nzuri. Mmekamata mbwa wote. Mtakunywa supu zao.
Kaa chini kwanza kidogo, naomba tuzungumze. Nimekuletea hizi hati miliki kwa sababu mimi nimechoka, nataka kumfuata mume wangu.
Wewe binti, mume wako si alikwisha kufa? Sasa unaposema unataka kumfuata mume wako unanichanganya. Na hizi hati ulipaswa kuwa nazo wewe na mume wako. Sasa unaniletea hapa mimi nizifanyie nini? Au unataka kuniletea balaa hapa, si ndio?
Karibu mkuu.
Asante binti Malkia.
Naomba nisaidie risasi. Nikalipe kisasi, mdogo wangu ameuawa. Tazama mdogo wangu ameuawa.
Wewe ndio umesababisha yote haya. Wewe ndio umefanya mpaka mume wangu amefariki. Ulikuwa unajua kabisa lile eneo lina mauzauza. Sasa kwa nini ulituuzia?
Unaposema nilienda kuwauzia nikiwa najua, ina maana mimi ningeweza kuwaingiza kwenye mkenge. Sasa naomba nisikilize. Hizi ni hatimiliki za mali yenu, si ndio? Kwa hiyo mimi ninakuomba usinitafutie balaa hapa. Ondoka nazo wewe, utajua pa kuzipeleka.
Sasa nisikilize. Nimekuletea hizi hati, wakitokea ndugu zangu utawakabidhi, na wasipotokea utajua wewe. Kama utazika, utachoma, hilo ni juu yako.
Unaposema ndugu zako, mimi siwajui ndugu zako. Nashindwa kuelewa maana yako ni ipi.
Na usiponipa sisi wote tutakufa wote hapa. Naomba!
Kaa chini. Hutujui, Hatukujui. Narudi kwenu. Nyie vikaragosi.
Vikaragosi.
Tumewachoka.
Ako kababa kanadharau.
Naomba muache nyumba ya watu.
Una nyumba wewe.
Na watu wanaoishi humo waacheni na wao wawe huru.
Kama nilivyozungumza, ninaomba usinitafutie baraa. Ondoka na haya makashablanka.
Mimi namfuata mume wangu aliko. Ndugu zangu wakija utawajua tu. Dada. Dada. Dada.
Roy.
Dada, ni wewe kweli?
Kabla hatujawateketeza.
Sabutu.
Watoto wadogo sana nyinyi.
Hamtujui.
Lazima mliwe supu.
Mkuu kapasuka kichwa.
Au ni macho yangu?
Acheni uhuda nye.
Dada, kwani umenifanyia hivi? Mimi ni mdogo wako kweli? Dada, napiga simu zangu upokei na kutumia SMS ujibu. Dada, hujui mdogo wako anaishije? Wewe ni dada kweli?
Loi, hebu siseme hivyo basi. Sawa, mimi nishakuja. Lakini tatizo wewe unalijua.
Sitaki mimi, kuna mtu wangu nampenda na hapa nilipokuja nimekuja kukutambulisha mwanangu yule anaitwa Ji.
Mwanao? Mwanao kivipi?
Mi babake ndo mtarajiwa wangu.
Ina maana una mtu mzima mpaka amefikia uwezo wa kumzaa yule binti. Si mtu mzima yule.
Dada, taratibu, mwanangu anasikia.
Hivi una akili timamu kweli? Yule si ni lika la baba? Umepata wapi ujasiri huo mdogo wangu wa kutembea na mwanaume anayelingana na babako? Huoni kama unajidhalilisha mdogo wangu? Na pia ni kama unaleta laana ndani. Hivi umekutwa na nini?
Yaani dada, au vijana unaowang'ang'ania wewe hawana hata hela.
Bachi ana wanawake watatu. Na wewe mtoto kama wewe unayenuka maziwa atakupeleka wapi? Na hata hivyo si tunamjua yule, kawaida yake ni kutembea na watoto wadogo kama nyinyi. Atakupeleka wapi mtoto kama wewe? Sitaki nikuone na mahusiano na yule baba. Na kama utanipinga utakuja kuniona mbaya na sitakuja kukusamehe kwa hili. Naomba ukae mbali na yule mzee, usije ukatuletea shida kabisa. Kwanza ile ni laana, peleka mbali ile laana.
Unataka siachani naye na utaki siachani naye, mimi nampenda.
Tizo, usinijue mimi kama ni ndugu yako. Wewe umeshindwa kunielewa. Ondoka na huyo ndugu yako, ondoka na huyo bwana wako, nenda mkafanye maisha. Lakini unapotoa mguu humu ndani, usije ukakumbuka kama kuna ndugu yangu. Unifute kabisa kuanzia leo. Mfuate huyo mwanaume unayemtaka mwenyewe.
Naondoka. Na mimi sitokaa nikujue kwamba wewe ni dada yangu. Yaani unanizaba mimi kibao dada? Unanipiga mimi kibao? Sawa, naondoka.
Yaani wewe na yule baba kiufupi ni kama unajizalilisha mdogo wangu. Kwa hiyo hiyo tabia mimi sijaipenda.
Amefariki dada. Ameniacha mwenyewe. Amekufa.
Kafariki?
Sasa niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Tunawafika wote.
Wote.
Kumbe hata bila vichwa wanatembea.
Wanatembea.
Nasema kamata wote waliobakia.
Tulieni. Wanakuja!
Basi hebu tulia kwanza. Tulia. Hebu sikiliza mdogo wangu. Nyamaza, nyamaza kwanza.
Hivi unajua sio vizuri kulilia hapa eh? Tunaweza tukakusanya watu ambapo wanaweza kujua labda kuna matatizo mengine nini na nini, si unajua eh? Sasa
Usilie basi wewe, usilie.
Pole Loi.
Basi usijali.
Loi, usilie, nyamaza basi.
Nakuja.
Nyamaza.
Basi basi, tuko kwa watu Loi.
Nyamaza sasa, usilie.
Eti samahani dada. Ulikuwa unamuulizia mwenyekiti eh?
Yeah.
Huyo hapo.
Loi, nyamaza.
Amina, basi kaa naye pale. Wenyewe.
Karibu.
Nyamaza, pole. Usilie sasa.
Kaka, hawa hapa ni wageni wako. Nimekutana nao hapo njiani, walikuwa wanamuulizia Loi. Hata hivyo wakaona wapitie kwanza kwa mwenyekiti, ndio maana nimewaleta hapa. Dada, karibu.
Asante.
Binti, nakusikiliza. Mbona umekuja umekaa kimya?
Habari yako mwenyekiti?
Salama, karibu.
Simama, tuna maongezi. Sikubaki.
Nyamaza, sisi wote tunakufa, wote tunapita hii dunia. Sawa?
Hakutakiwa kuniacha hivi.
Ni Mungu mwenyewe kaamua. Sawa, usilie, usijilaumu.
Inamkosi mimi tu jamani. Hamna wengine.
Usiseme hivyo unamkosi, sawa?
Kwani hamna wengine wa kupitia haya? Kwa nini ni mimi tu kila siku?
Loi, usiseme hivyo. Loi, usiseme hivyo kwa unamkosi. Yaani haya ni maisha tu tunapita. Sawa?
Yananitokea mimi tu, wengine hamna, wengine hawatokei.
Hapana, usiseme hivyo Loi.
Kweli.
Kumbe kumekucha. Nasikia harufu nzuri ya nyama. Mambo? Taratibu basi, mbona kama naogopa shoga?
Hata kama alikuwa mtu mzima, alijali kuhusu mimi. Hata kama alikuwa mkubwa kiumri, mi nilimpenda hivyo hivyo. Lakini mbona ndugu zangu hawafanyi kama alichokuwa anafanya yeye? Yeye alikuwa kila kitu kwangu.
Sawa, nyamaza. Nakuelewa unachopitia. Dada, jikaze. Yaani jikaze, usahau. Yote yatapita.
Ameniacha mwenyewe.
Nyamaza, yatapita Loi. Jikaze. Wote tunapita, ni safari tu hii, sawa?
Mimi ni mgeni kwenye hiki kijiji. Nimetokea mjini. Nimekuja hapa kwa sababu ya mdogo wangu. Ana matatizo na hivyo nimefika kwa wakati ulio sahihi. Na mdogo wangu ni yule pale anaitwa Loi. Na Mungu alivyo mwema, ili nibidi nipite kwa mwenyekiti ili nije kuulizia kwa sababu sijui anakaa wapi. Cha kushangaza nimemkuta hapa hapa.
Ndiyo, ni kweli kabisa. Unajua huyo ndugu yako, sijui ni mdogo wako, lakini kusema ukweli, sasa hivi baada ya mume wake kufariki nimekuwa simuelewi kabisa. Maana amechanganyikiwa, amekuwa kama chizi.
Hivi unavyosema chizi unamaanisha nini? Kwa sababu mimi nimekuja hapa, nimeongea naye vizuri na pia inaonekana ni kama mtu yule anayejielewa na ana akili timamu. Sasa wewe unaongea kwamba ni chizi.
Kusema ukweli, inafika sehemu mpaka mimi namuogopa. Maana hebu fikiria, amekuja na hati za nyumba yake kwamba mimi niziuze niweze kuchukua zile pesa. Sasa nyumba ni ya kwake, ananiletea hati miliki za nini?
Mwenyekiti,
Sina maana ya kwamba amenipa nimuuzie nyumba kwamba nimrudishie pesa. Ina maana anataka hii iwe ni mali yangu, ina maana pesa nitumie kama za kwangu. Sasa huoni kama huo ni uchizi?
hivi mwenyekiti, hivi unataka kuniambia mdogo wangu ndo hali imemchanganya kiasi kile mpaka asijielewe kweli?
Sasa mimi ninachokiomba ni wewe umuondoe hapa kwangu, kwa sababu nahofia anaweza akanipiga mawe. Akinifanyia fujo mimi nitampoteza.
Uko wapi?
Yaani basi naomba hizi hati za nyumba niondoke nazo. Halafu pia nimchukue niende nikaangalie mazingira ya yeye anayoishi na nyumba yake. Japokuwa nimeshakuja mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Angalizo, ninaomba mnapoenda nyumbani hakikisheni mnamfunga kamba, maana ana tabia za kutoka akiwa uchi wa mnyama. Kwa hiyo anatembea sasa, atawaibisha.
Mwenyekiti, mdogo wangu mpaka imefikia hatua jamani ya kutembea uchi. Na we mwenyewe umemwona kabisa anatembea uchi.
Mara nyingi napishana naye akiwa yupo uchi wa mnyama.
Sasa umeniweza. Nakupata tu. Ngoja, uko wapi? Uko wapi?
Sasa hicho ni kitu ambacho kinanifedhehesha hata mimi.
Kaka,
Ninapokuwa naongea na mgeni, jaribu kutulia. Umeniletea mgeni, wacha nizungumze naye. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, amekuwa ni mtu wa kutembea uchi wa mnyama.
Basi sawa, nashukuru sana mwenyekiti.
Hasa unavyoondoka, haya unamwachia nani? Hebu shika yote. Na mnavyoondoka msirudi hapa tena. Unaweza ukaenda.
Amina, tuondokeni.
Kaka, unawaza nini hivi? Kwanza kaka, wewe ulisikia wapi kwamba yule mwanamke anavua nguo hadharani? Au umemshuhudia kwa macho yako mwenyewe kavua, yuko uchi wa mnyama?
Wewe naona umeanza na kimdomo mdomo. Kunakoelekea hapa patakushinda, maana unashindwa kufanya kazi zako, unakaa ni kunifuatilia tu. Chunga sana mdomo wako.
Tulia, tulia piskali.
Usisogee, nitakupasua hayo makalio yako.
Dada, subirini kwanza.
Sasa mbona tumesimama? Kuna shida?
Dada, umeiona ile nyumba?
Ndiyo naiona. Kuna neno?
Ile ndo nyumba yangu mimi na marehemu mume wangu. Tulianza kuijenga kuanzia msingi, Mpaka tumefika pale na bado naendelea kujenga.
Hivi kaka, kwa nini unaendelea kuruhusu kile kinachotokea kwenye ile nyumba yako? Na mpaka sasa kuna watu umewaagiza waende kwenye ile ile nyumba tena. Huoni kama kuna hatari?
Haya masuala mengine nimeshakwambia yatakutokea puani.
Kaka, hivi wewe unaona hii ni sawa? Yaani kwenye masuala yale ya kiroho umewatoa watu huko kuwapeleka pale. Wewe unadhani zile roho utaziua kwa risasi? Kwa panga? Kwa marungu? Kaka, zile ni damu za watu.
Na hizi ni hati za ile nyumba. Na kukabidhi dada yangu uweze kuondoka nazo. Nenda nazo mjini hizi. Uiuze hii nyumba dada, usikanyage hapa. Usije hapa dada. Nakuomba.
We Roy, hebu usubiri kwanza. Roy, mi naona ni jambo la busara kama tungeenda pale kazungumza. Hapa jua kali.
Imagine wangekuwa ni ndugu zako, wewe ungejisikiaje? Hapa nyumbani umeweka kinga. Sasa kwa nini usitoke hapa uende kule ukaweke kinga?
We,
Fanya kwa ajili yangu dada. Nakuomba uondoke.
No, lakini Roy bado ananichanganya. Hujui kama nimetoka mjini kule kote nimekuja kukuona wewe, halafu leo unakuja kunizuia nisifike kwenye nyumba yako. Hivi kweli Roy nitakuelewa?
Umenielewa dadangu? Tafadhali dadangu usinipinge. Fanya na ili pia. Amina,
tena ishia hapo hapo. Sitaki nisikie tena haya maneno yako ya kipumbavu. Kama hauna kazi za kufanya, usirudie tena kuniambia mimi nitoke hapa niende kule. Kwa wewe unataka mimi niende kwenye lile jumba lile kule, nibakie kule kule, nikafie kule, si ndio? Hauna kazi za kufanya? Ondoka! Ala, si majitu mengine nakuaje?
nakuomba uondoke na dadangu. Muende mjini, asije akakanyaga pale.
Unasema
Nakwambia usinifuate, uelewi eh?
tulia basi.
Wewe jini eh? Nakwambia ondoka, usinifuate.
Mimi sio jini, toa hiyo kitu yako.
Nishaongea sana, sasa siongei tena.
Nakupenda.
Roy! Roy!
Nimekwambia ondoka. Hutakiwi kuwepo hapa. Hustahili hapa.
Uje kuchukue mwenyewe. Au nikupelekee bomba kwenye makaburi yako.
Welcome to Palazzo Garden Resort.
Karibu Palazzo Garden Resort.
Hotel Palazzo is truly suitable for a countryside holiday.
Palazzo Hoteli ni uhakika kwa masherehe mbalimbali hapa nchini.
Conveniently located in Matema Beach, Kyela, Tanzania.
Tunapatikana Matema Beach, wilaya ya Kyela hapa Tanzania.
Which service we provide: boat trips, family houses, waterfalls, function halls, and nightlife.
Ni huduma gani tunakupatia? Huduma za boti kwa utalii mbalimbali hapa Matema Beach, nyumba za kifamilia, maporomoko ya maji na kumbi kwa ajili ya masherehe na mikutano mbalimbali.
Don't forget, we provide free Wi-Fi for you, food, drink, restaurant, room services, bar, reception in 24 hours, common areas, garden, terrace, non-smoking rooms, family rooms, air conditioning, and conference hall.
Pia tunakupatia intaneti ya bure kama mteja, sehemu ya vyakula na vinywaji, huduma ya vyumba vya kulala pamoja na familia vyenye air condition. Yote kwa yote, huduma zetu ni masaa 24.
Contact +255 786 652 144 or +255 784 525 104. Our website is www.palazzogardenresort.co.tz.
Kwa mawasiliano yetu tunapatikana kupitia namba jumlisha 255 07 86 65 21 44 au jumlisha 255 07 84 52 51 04. Hizo namba zetu tunapatikana muda wote na masaa yote.
Hotel Palazzo Garden Resort is truly suitable for a countryside holiday. Thank you.
Hello, mambo, naitwa Priska Gideon Mwaijumba, ni mhudumu wa Palazzo Garden Resort. Nahusika na vinywaji kama mnavyoona, vinywaji vyote vinapatikana. Karibuni sana wateja wetu, kuna huduma mbalimbali. Ewe mpendwa mteja, kuna vinywaji, kuna waini, kuna pombe kali, kuna whisky, kuna soft drinks. Karibu sana.
Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Lydia Ndula Mwakajila. Nafanya kazi katika hoteli ya Palazzo Garden Resort. Katika hoteli ya Palazzo Garden Resort tu tumepakana pamoja na Ziwa Nyasa. Kwa hiyo moja kwa moja mteja wetu akifika tunampokea hapa, tunaenda naye moja kwa moja beach. Karibuni. Okay, hili ndo ziwa letu, inaitwa Ziwa Nyasa. Kufika hapa Palazzo Garden Resort unaweza kupata pia huduma ya boti, ambapo boti hiyo unakuwa unapiga raundi hapa ziwani na kupeleka, kuna kijiji kimoja kinaitwa Ikombe huko kwa ajili ya kuona makaburi ya babu zetu za kale. Katika ziwa hili tunajivunia uwepo wa samaki wa rangi. Kwa kufika hapa lazima waone samaki wao kwa uzuri wao, wanapendezesha ziwa hili. Asante.
Hello, mambo vipi? Naitwa Rebecca Yona kutoka Palazzo Garden Resort, ni receptionist. Hoteli yetu inapatikana Mbeya.
Mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, Matema Beach. Tunapenda kuwakaribisha katika hoteli yetu. Tuna huduma mbalimbali, tuna huduma ya vinywaji, tuna huduma ya chakula, pia tuna huduma ya vyumba, tuna huduma za boti, kuna vyumba vyetu ni bei nafuu sana. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha, karibuni sana. Ukija katika hoteli yetu tuna vivutio vingi sana. Utaweza kwenda waterfalls. Tunawapenda sana, karibuni sana Palazzo Garden Resort, sehemu ambayo utaweza kufurahia na utajutia kufika Palazzo.
Hello, mambo vipi? Naitwa Faraja John, ni mfanyakazi wa Palazzo Garden Resort, nahusika na kitengo cha restaurant. Tunatoa huduma za chakula kwa wateja mbalimbali wenye sherehe kama maharusi, vipaimara, wenye event mbalimbali. Pia tunatoa huduma ya visinia kwa wateja kuanzia watatu mpaka watu 30. Pia tuna huduma ya buffet kwa wateja wanaokuja kimakundi. Buffet letu linaanzia shilingi 15,000 kwa kichwa mpaka 30,000 kwa kichwa. Pia buffet la 25,000 lina mboga mbili ambayo ni nyama ya ng'ombe na kuku. Buffet la 30,000 lina mboga tatu ambayo ni samaki, kuku na nyama ya ng'ombe. Pia tuna huduma ya pizza. Tunatoa pizza aina mbalimbali ikiwemo chicken pizza, sausage pizza, vegetable pizza, margarita pizza na pizza zinginezo ambazo mteja anapenda kutumia. Asanteni, tunawapenda.
Hello guys, my name is Lucy Patrick Mahiku. I'm working at Palazzo Garden Resort. You are welcome in beautiful rooms. This room is a luxury room. It's food for bed and breakfast. So for extra service, the TV, AC, free Wi-Fi, and small water. Thank you so much. This is a balcony and pool for executive rooms. If you sit, when you sit here, you see like Nyasa, you see for good environment for Palazzo Garden. We see a boat and you see all for Palazzo Garden Resort. Thank you so much.
Habari?
Safi mambo.
Poa, umeamkaje?
Namshukuru Mungu nimeamka vizuri.
Okay, breakfast ipo tayari. Tukuletee room ama utakuja restaurant?
Mimi naona bora nije restaurant kwa sababu huduma zote zimenifuata humu ndani. Unajua mnafanya kazi kubwa sana, kwa hiyo ni vyema nikaje huko chini.
Hapana, utuchoshi, ni wajibu wetu kukuhudumia wewe na kupata huduma nzuri.
I know but hata bosi wako atakapokuuliza mwambie yeye mwenyewe ndiye aliyependa kuja huko chini, anataka kufanya mazoezi. Tutalemaa wateja muda wote tuko ndani humu humu.
Sawa, karibu sana.
Sawa, bye.
Haya, karibu.
Jamani. Hello, mambo vipi? By the name I'm called Fefebi. I'm an actor.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale ambao mnafuatilia kazi zetu, lakini nimetembea hoteli zote, Palazzo ni kiboko. Can you imagine mteja anakufuata asubuhi? Uliona wapi hoteli ya hivyo mteja anakufuata asubuhi, anakujulia hali, umelalaje? Kitendo ambacho hata mke wako akiamka asubuhi anaamka naondoka. Jamani, ukifika Matema, hemu itafute Palazzo. Ni hoteli moja nzuri sana, iko na vitu mzuri, iko na good service, iko na environment nzuri sana. Hautojutia kufika hapa. Nawapenda sana shabiki zangu. Mungu awabariki. Bye.
Ewe Mtanzania ambaye uko sehemu mbalimbali, uko mbali na wilaya ya Kyela, uko mbali na mkoa wa Mbeya. Yes, naitwa Gerard Nyoni kutoka Palazzo Garden Resort. Mimi ni meneja msaidizi Palazzo Garden Resort. Napenda kuwakaribisha wateja wetu wote kutoka mataifa mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali. Tunapokea wateja kutoka mataifa yote. Palazzo Garden Resort tunatoa huduma za vyumba, tunatoa huduma za vyakula pamoja na vinywaji. Ukizungumzia hoteli ambazo ni hoteli ambazo ni za kiwango cha juu, basi ni pamoja na Palazzo Garden Resort. Tunapenda kuwakaribisha ndugu zetu kutoka sehemu mbalimbali. Karibu sana Palazzo Garden Resort ambayo iko ni sehemu pekee tulivu ambayo mtu unaweza ukarefresh, unaweza ukatulia, unaweza uka enjoy na familia yako. Tukizungumzia Palazzo Garden Resort ni sehemu pekee ndani ya taifa la Tanzania, lakini pia ndani ya mkoa wa Mbeya. Tunapenda kuwakaribisha ndugu zetu toka sehemu mbalimbali. Karibu sana Palazzo Garden Resort. Asanteni.